Mtazamaji, na sasa tuelekee Arusha. Naibu Katibu Mkuu Idara ya Misioni na Uinjilisti KKKT Mchungaji Lazaro Roho amewasa vijana kushiriki katika kongamano la vijana litakalofanyika mkoani Tabora Jumanne ijayo. Akizungumza na Upendo TV, Mchungaji Roho amesema tamasha hilo litafanyika mkoani Tabora, ambapo lengo la kongamano hilo ni kuwajengea vijana uwezo katika nyanja mbalimbali. Aidha, ametoa wito kwa wachungaji kuwasaidia vijana ili waweze kuhudhuria katika kongamano hilo.
Vijana wote waweze kuhudhuria kongamano lao muhimu, ambako kuna masomo mazuri sana ya uchumi, masomo mazuri yanayohusiana na mambo ya mitandao. Tunafahamu vijana wanatumia sana mitandao, lakini tunataka kupata muda wa kutafakari namna ya kutumia mitandao hiyo kwa faida. Tusiitumie tu tunalipa bando, ile bando yenyewe hairejeshi fedha mfukoni. Ni vizuri tukajua namna gani italeta fedha mfukoni. Ningewahimiza sana na wachungaji wenzangu kwenye sharika waweze kuwahimiza vijana, lakini hata kuwaunga mkono katika namna ya kuwawezesha wahudhurie kongamano lao hilo. Kwa hiyo niwaalike vijana wote na kuwatakia safari njema, lakini kama wapo ambao wanapitia changamoto fulani, wawasiliane na mratibu wao wa kanisa, Mchungaji Frank Mng'ong'o, ili waone namna ya kutatua changamoto hilo kwa pamoja.
Kwa upande wake, mratibu wa vijana wa KKKT Mchungaji Frank Mng'ong'o amesema maandalizi yamefikia pazuri, huku vijana wakionyesha mwitikio mzuri, ambapo hadi sasa kuna zaidi ya vijana 500 wanategemea kushiriki katika kongamano hilo kutoka katika majimbo yote ya Tanzania bara na visiwani.
Natazamia kutoka katika kongamano hili vijana wengi watapata mambo mengi mazuri ya kuwasaidia katika siku hizi 5 tutakazokuwa pamoja katika mkoa ule wa Tabora, lakini pia dayosisi yetu ya Magharibi Kati. Niseme tu kwamba licha ya kuwa tunashiriki kama vijana limeandaliwa na vijana wa kanisa la Kiinjili ya Kilutheri Tanzania, lakini kongamano hili tunategemea kwamba litaleta matokeo kwa jamii nzima ya vijana katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa maana hiyo, yale ambayo tutajifunza, tutakutana nayo ni kweli yanagusa kanisa, lakini pia yatagusa jamii. Kwa maana hiyo tunategemea huu kijana atakayetoka kwenye hili kongamano ataenda kuwa chachu ya mabadiliko na maendeleo katika jamii yake.
Aidha, Mchungaji Frank amesema licha ya kwamba kongamano hilo limeandaliwa na KKKT, linajumuisha vijana wote kutoka dini mbalimbali. Kongamano hilo hufanyika kila mwaka na kujumuisha vijana wote.